Yes, another slogan in town, Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, and this is how we do. E bwana, hii itakuwa ni rekodi ambayo Diamond anakuja nayo Bongo TZA, na hii haitakuwa Bongo tu, naweza nikasema kwamba hata East Africa yenyewe, na si ajabu ajabu hata Afrika akaigusa kuwa yeye ndo nambari moja kudondosha Lamborghini new model aina ya Urus Lamborghini. E bwana, hii ni mashine na nusu, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, e bwana, kama kwenye akaunti yako ya benki hauna almost zaidi ya bilioni 5 na kuendelea, yani pesa zako hazisomi kama vile ambavyo nimekutajia kiwango hicho, basi utakuwa unapoteza muda kuweza kuligugo hili gari aina ya Lamborghini Urus new model. Na hivi sasa Diamond amezungumza, ukiachana na Rolls Royce ambayo tayari ameshaonyesha Tanzania kwamba yani kila kitu kinawezekana, amedondosha private jet na huku akiendelea kuwaonyesha wasanii kutokea Nigeria na haswa yani bara la Afrika, ni kuwaonyesha kwamba yeye ndoto yake kama alivyozungumza ni kuwa msanii mkubwa duniani, lakini pia kuwa mtu ambaye ni tajiri namba moja duniani, na mtu anaanza kuonekana kwa vitu anavyovimiliki. Sasa Diamond amekuja na hili swala la kudondosha Lamborghini na amekamilisha pia malipo yote, ila isipokuwa masuala mazima ya ushuru na kufika hapa Bongo TZ kama kawaida. Sema nini e bwana, yani hapa ukiachana na Diamond, unahisi ni msanii gani ambaye anaweza akadondosha Lamborghini Urus aina hiyo ya new model in town? Sema shout out to my lady Feti Love, Femi Love ambaye ametisha kinoma noma, na huyu ndo amesimama kwenye upande wa sound voice over, and this is how we do. Sema cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboy Media. They call me King Misha Hustleman Talent. Noma sana wewe. Hala Femi Love, Feti Baby.